Kwa haraka pasipo ibada ifanywe ama iwe addressed. Praise God. Hallelujah. The Bible says, from the fruits of his mouth, a man's stomach is filled with the harvest from his lips. He is satisfied. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. In the book of Proverbs chapter number 18, verse number 20. Proverbs chapter number 18, verse number 20. Biblia inasema a man's stomach. The Bible says, from the fruit of his mouth, a man's stomach is filled. Kutoka kwa matunda ya kinywa cha mwanadamu, tumbo huwa inajazwa na mambo yale ambao unenwa. With the harvest from his lip, he is satisfied. Mtu anashimbishwa, na kwa hivyo mdomo na maneno yale utatumia kwa mdomo wako, hiyo ndio inaweza kushimbisha mtu, ishimbishe na ama ikujawe. Na kwa hivyo verse number 20, 21, the Bible says, 21, the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. The tongue has power of life and death. Yaani ulimi una nguvu ya mauti na hata uzima. Praise God. Na vile vile kama basi wapenda hiyo kutumia ulimi huo, ndio utakaye kufundisha. Matunda yako itatokana na maneno. Do you know, waweza kunena maneno kazini, maneno yale ikuvute kazi. Kuanzia hapo upoteze kazi. Ni vizuri kutunza mdomo wako na ulimi wako na maneno yale huwa unanena. Elewa hiyo yaweza kukufanya tajiri ama maskini, yaweza kukufukuzia watu ama ikuletea watu karibu. So inategemea nawe ni vile utatumia kinywa chako na ulimi wako kutoa maneno ambao inaotegemea maisha yako. Kuna watu leo wameumia, kuna watu leo wako jela, kuna watu leo wamegojeka kwa sababu ya maneno walionenewa, kwa sababu ya maneno ambao walijinenea. Kuna watu ambao wameumia, marriage zimevunjika. Ha? Kuna marriage ambazo zimekuwa na amani na furaha na upendo mwingi kwa sababu kutumia ulimi wake alitumia vizuri. Yule mama alijua kutumia ulimi wake, na basi anakulia ile ulimi kwa sababu alinena maneno, akanenea, akajinenea uhai, akajenga upendo. Kuna wale ndoa zilivunjika, hawakujua kutumia maneno ambao inaotoka katika ulimi wao, na basi ndoa nyingi zikavunjika, kazi nyingi zikafungwa. Unakuta uko wewe ni mwanabiashara, jinsi vile unatumia ulimi wako na kunena maneno kwa customer zako yategemea basi kazi hiyo itakuwa namna gani. Na siku ya leo tunataka tuangalie hizo nguvu ziko nyuma ya maneno ambao wewe unanena. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo inaweza kukupa uhai na mauti vile vile. Maisha yako yaweza kuishi maisha ya ushindi kutegemea na maneno ambao unaoyanena. Proverbs 6 verse number 2. Proverbs 6 verse number 2. Kuna watu walijitega na maneno yao ya vinywa vyao. Hebu tuangalie hapa. If you have been trapped by what you said, ensnared by the words of your mouth. Verse number 3. Then do this, my son, to free yourself, since you have fallen into your neighbor's hand. Go and humble yourself. Press your prayer with your neighbor. Praise God. Free yourself from negative words. Praise God. Hallelujah. Free yourself from negative word.
Maana ulijinenea. Kuna watu ambao hali yao kwa sababu ya kunenewa na watu wengine wameteseka, wameumia kwa sababu walinenewa maneno ikawa kama laana, ikafunga maisha yake, anga yao ikashikamana. Na kuna wale wamejinenea hata wakajiweka kama mtego, ati kwamba hawezi pita viwango vile. Maana alipoangalia biashara yake alinenea mambo mabaya, alipoangalia mtoto wake akamnenea maneno negative ones, alipoangalia mke wake akamwambia hana akili. Na kwa hivyo siku ya leo kuna kitu kiliubika ndani ya mke wake kama vile ilivyonenwa. Kimwambia mtoto ni mjinga, kuna hali ya ujinga utaweza kujengeka ndani ya mtoto wako ama juu ya mtoto wako. Hata anapoangalia anaona hawezi kabisa, kwa sababu kuna negative power, kuna negative element ambao inaanza kucontrol yule mtoto ama yule mke wako. Ukisema mume wako ana akili, basi wewe utaanza kuexperience ujinga ambao mume wako imeanza kumanifest ndani yake. Kwa nini? Wewe umeuba mambo yale. Kama vile maandiko imetuambia, we are small gods. Na kwa hivyo the word we speak, it has a creative power. Na kwa hivyo if you speak a negative word, it can able to manifest negatively. Na utaweza kuwa na negative element ikimanifest negatively in your life. So please, ni vizuri kujua kutumia maneno yetu, kutumia ulimi wetu vizuri. Tunapotoa maneno, maneno yale ikaumba utajiri ndani yetu, ikaumba na hata maisha ya furaha. Unaposema ati kwamba ni kubaya sana, hiyo maneno unayeachilia ni maneno itaubika na iumbe wingu ambao itakaye sema ni kubaya. Na kwa hivyo elewa, kwa wakati wake itanyesha na wewe itakunyeshea ikiwa maisha ni mabaya. Every time you want to progress, it hold you back. Those negative one. If you speak negative one, every time you want to progress, it hold you back. The word can be an agent of your limitations. The word can be an agent of your limitation. So watu wale ambao wamekuwa na limitations, baadhi ya mashida imesababishwa na maneno ambao waliojinenea. Wengine ni maneno ilinenwa na watu na basi ikaleta limitation kwa watu. Na hivyo siku ya leo tunataka tujue jinsi tunavyofaa kutumia ulimi wetu tunaponena maneno. Na kwa sababu haujawahi deal na zile maneno iliwahi nena juu yake, wewe ukayanena ama ukanenewa, yale maneno it remain there hindering your progress. Most of time we create bad things against our life and against ourselves. We create negative things. We create bad things against our business, against our ministry, against our salvation. Unasema hata hii wokovu ni bure. Unaposema hivyo, elewa wewe wokovu hauwezi kuukulia. There is a benefit. Kuna the joy of salvation. Yaweza kumkauka mara moja. Wapo wewe ulisema ati kwamba hata hii wokovu sioni faida. Wengine walinena kinyume na Roho Mtakatifu. Waliposikia watu wakiongea na ndimi, walipoona Roho Mtakatifu akimanifest katikati ya ibada, kwa sababu ya udini, mtu anaanza kudhihaki na kumock watu wa Mungu ambao wamezama katika Roho Mtakatifu. Lakini baadaye unakuta huyo mtu angelitafuta ajazwe na ule Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu alimtukana na kumfukuru Roho Mtakatifu, basi ile ujazo hauwezi kuja kwa haraka. Anaombewa, anakaukiwa, watu wameogelea katika Roho Mtakatifu, watu wamepokea vipawa vya Roho Mtakatifu, wapi wanaongea na ndimi, lakini anakauka. Kumbe ni maneno alinena kinyume na Roho Mtakatifu miaka hapo ya awali, lakini hakujua kwamba Alimfukuru Roho Mtakatifu unless aje atubu na aliye mbele za Mungu na avute yale maneno na mwambie Bwana nirehemu na unisamehe, basi Roho Mtakatifu apate na nafasi ya kumuingia na kumhudumia na aweze kufurahia kama wengine. James chapter number 3 verse number 5. James chapter number 3 verse number 5 and 6 inaongea kuhusu ulimi, ni kiungo kidogo sana. Eh? James chapter number 3 verse number 5. The tongue is also, likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes great boost. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. Verse number 6. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole person, set the whole course of his fire on, of his life on fire, and it is itself set on fire by hell. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinawasha moto mfululisho, kinaweza teketeza. Ulimi unaweza tumika kutoa maneno ambayo inawasha moto. Unakuta watu wale ambao huwa wanaongea watu mambo kinyume na wengine, huwa wanaongea mambo ya msaha na mambo ya udanganyifu na uongo, inasababisha kazi iteketee, kanisa likauke, na hata jamii ivunjike kwa sababu ya ule ulimi. Na kwa hivyo ikiwa kiungo kidogo sana, ni vizuri kuitunza na utoe maneno ambao inaofaa, iliyojawa na uhai. Watu wameteketeza maisha yao. Kuna watu wengi walivunja ndoa zao. Kuna watu wengi walisababisha hata kifo kwa sababu ya maneno bila kujali. There is power behind the word we speak. And every word we speak, it has a creative power. So don't underestimate the power ambao inatokana na maneno ambao tunaoongea. In the book of Joshua, chapter number 6, verse number 26, Joshua naye alitumia maneno baada ya kuta ya Yeriko kubomoka, na alipotumia maneno na akasema na aacha laana. Wacha tusome verse number 26. At that time, Joshua pronounced this solemn oath: "Cursed before the Lord is the man who undertake to build this city, Jericho. At the cost of the firstborn son will be lay its foundation, at the cost of his youngest will be set up its gates." Praise God. Hallelujah. Unaona kuna laana iliachiliwa Jericho na mtumishi wa Mungu Joshua, na akasema mtu yoyote atakayesimamisha hizi kuta tena ama asimamishe hizi malango tena, firstborn wake na lastborn watakufa. Na after many days, wakati wa mfalme Ahab, kuna familia moja in the book of First King chapter number 16 verse number 34, unaona after so many years, almost 500 years, maneno yale ililala katika anga inagojea wakati wa manifestation. Na basi kulitokea jambo lile tu Joshua alilinena kama laana likafanyika wakati wa hawa. Na hebu tuangalie in the book of First King chapter number 16 verse number 34. In Ahab's time, Hiel the Bethel rebuilt Jericho. He laid its foundation at the cost of his firstborn son of Abiram, and he set up its gates at the cost of his youngest son, Segub, in accordance with the word of the Lord spoken by Joshua, son of Nun.
In accordance with the word of the Lord spoken by Joshua son of Nun. Hii inatuonyesha the power behind the word that we speak. Joshua kwa mamlaka alisema, basi na alaaniwe mtu yule atajaribu kujenga kuta tena, mtu yule atajaribu kurudisha zile malango ya Jeriko. Na basi tunaona familia hiyo wakati wa Ahab, basi walijenga na wakasimamisha malango, nao wakapoteza wanao, ule wa kwanza na wa mwisho, sawa sawa na maneno iliyoachiliwa na Joshua. Jioni ya siku ya leo ni vizuri kuona hatari ya kuongea hovyo hovyo, hatari ya kutochunga maneno yale ambao wewe unaachilia ama unayazungumza kwa wakati wote. Ni vizuri kuelewa una uwezo wa kuumba, una uwezo wa kupeana uhai, una uwezo wa kupeana laana. Na kwa hivyo tumia ulimi wako vizuri unapoachilia maneno. Mara nyingi wazazi hunena maneno juu ya watoto na wanamwambia hana akili, lakini ni vizuri siku ya leo wewe mzazi unayenisikiza, hebu ukachunga maneno yale unaachilia wakati umekasirika juu ya mtoto wako. Mbariki, maana hana mtu wa kumbariki isipokuwa wewe. Bariki huyo mume wako, hata kama ni mlevi, ni vizuri ujue wewe ndiye utakayempatia uhai na uzima. Wewe ndiye utakayeweza kuumba matumaini ndani yake. Hata kama amekuja mlevi, mama, mkumbatie ule mzee, mnenee maneno, mwambie yeye ni ule mzee wa kanisa ambaye atakaye kuwa shujaa katika nyumba ya Mungu. Anza usilaani kazi yako ambao unaona inadidimia, inenee maneno mazuri. Utangaze na useme hii ni biashara mojawapo ya zile zitainuka sana. Hii ni biashara mojawapo ambao itakuwa biashara ya kimataifa, na kupitia biashara hii nitajenga nyumba, kupitia biashara hii nitaendesha gari, kupitia biashara hii watoto wangu watasoma. Usilaani biashara yako, inenee maneno mazuri, ipe uhai, maana maneno unaongea imebeba uhai na vile vile iko na vile vile ni roho. Na kwa hivyo roho ukinena maneno ya amani, utaweka roho wa Mungu ndani ya hiyo kazi. There are three categories of people having authority over you. Your parent, your spiritual authority, government leaders, and your boss. Those people are very dangerous. Iwapo watanena maneno wakiwa wamekasirika, elewa maneno hayo inaweza kuaffect maisha yako na uzao wako. Iwapo mzazi atanena baraka, inaenda generation to generation. Iwapo your boss ataongea maneno ya baraka, basi ni rahisi sana umiliki ile kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wako ana mamlaka, wacha anene maneno mazuri. Enyi wachungaji, tunene baraka juu ya watu, tuwanenee baraka daima siku zote, na ili watu hawa tuumbe utajiri, tuumbe kufaulu, tuumbe baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ninataka tukubaliane kwamba we have to denounce every negative word spoken against you or you spoke against your life. We have power to denounce, to delete, and to speak blessing over our lives. We have to silence every voice against my family, against my life. Katika jina la Yesu tunaweza na hata kusilence na kuzima maneno yale. Confession is possession. Wapendwa, ningependa tuangalie maneno yetu tunapoongea in every discussion, every statement you are going to make in this life. Make sure you speak positive things, positive word. Speak life. Give people hope. Speak life. Bless people. Don't curse people. Maana chochote utakapoongea hicho ndicho kitakuja maishani mwako. Na kwa hivyo understand the power behind The word that you speak. Because once you speak positive things, that positive words, it will manifest positively over your life. Juu ya familia yako, juu ya kazi yako. Utajiri umetokana na maneno utakayenena. Ushindi utapatikana na maneno unayenena, na baraka zinafuatana na maneno yale umenena. Lakini laana, elewa, inatokana vile vile na mtu ambaye amesimama na kuamua kuongea negative word na laana juu ya watu. Na uelewe the same impact ambao umetumia kulaani watu, that is the same impact itarudi kwako. Na kwa hivyo heri kubariki, heri kubariki watu wa Mungu, heri kubariki familia, heri kunena mambo mazuri juu ya maisha, juu ya familia, juu ya mke wako na juu ya mume wako. Na Bwana awabariki sana. Nataka niombe na ili tukaweza kupigana na maneno yale ambao imenenwa juu ya maisha yetu. Wacheni tuombe katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, twakushukuru sana jioni ya siku ya leo kwa sababu umetupa neno, neno linalotuambia kuna nguvu nyuma ya maneno ambalo tunaoyanena. Mara nyingi tumejinenea maneno mabaya, na siku ya leo twateseka. Bwana, twaomba kulingana na neno lako utusaidie kukanusha yale maneno na kujinenea baraka na amani juu ya maisha yetu. Na maneno yale imenenwa, ikanenwa na wazazi, ikanenwa na wakuu, ikanenwa na wenye mamlaka, ikanenwa kinyume nasi. Haya maneno tunayafuta, tunayafuta, hayana mamlaka juu yetu, kwa sababu tumejua siri ya nguvu ya maneno. Na hivyo Bwana, kwa mamlaka uliotupatia, navunjia watu maneno yale ilinenwa kinyume nao. Familia zilinenewa laana, wasiuze saba na hata wasifanye haya na yale. Leo tunakanusha kwa mamlaka ulionipa. Natangaza baraka juu ya hizo familia, natangaza baraka juu ya huyo mama, juu ya huyo mzee, juu ya huyo mtoto. Wote wanaishi chini ya laana, tunanena baraka juu yao katika jina la Yesu. E Mungu Bwana, fuata neno lako ulitimize katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Kwa majina yangu naitwa Reverend George Maina. Niko hapa Christian Community Church and Services. Kila jioni ya Thursday tunakuwa na hii program, na kwa hivyo utakapoendelea kututazama tutashukuru sana kwa mitandao yetu yote ya Facebook na hata YouTube na hata WhatsApp, utatupata pale Christian Community Church and Service. Mungu awabariki na watende mema. Amen.